Mchungaji, leo nimeamka asubuhi.
Ongea kwa sauti kidogo.
Yaani leo nimeamka asubuhi, natoka kitandani mida ya saa 2.
Mm. Mm.
Nasikia yani kama kitu kinanichokonoa matakoni.
Mm.
Najiuliza shida nini? Yaani kinachokonoa kabisa. Nikabidi niende chooni. Nikawa na ndoo moja ya kudekia na moja ya maji ya kwenda chooni.
Mm. Mm.
Nilipofika chooni, nikasema ngoja kwanza nifanyeje, nichuchumae nijisaidie, huenda choo kimenibana.
Mm.
Lakini choo gani ambacho kinachokonoa matako, yani kinachokonoa.
Mm.
Nikafika nikaenda kujisaidia, yani kujisaidia unakaa nusu saa unajisaidia.
Mm.
Mimi singajisaidia, namwaga tu maji, namwaga tu maji.
Mm.
Nusu saa kitu ambacho kinatoka, namwaga tu maji, shida nini?
Mm.
Namwaga tu maji, namwaga tu maji. Kuja kuangalia, nani kushangaa nini hichi?
Mm.
Nakutana na haya mambo haya.
Mm.
Haya. Tena maminyo haya.
Maminyo. Hizi ni nyoka ziko chumboni. Hizi ni nyoka hizi ziko tumboni.
Tena yako tena mengine ni mazima, unajua tena mengine ni mazima.
Mm. Mm.
Ukinani tu hivi ninafanya hivi kichwa.
Mm.
Mazima kabisa.
Mm.
Yaani hata
Haya ni baada ya kutumia yale maji.
baada ya kutumia yale maji yale na yale maombi ya jana yale.
Yale maji ulio na yale maombi na mafuta yale mliotiwa.
Sasa leo ndo nimeamka nikaona hiyo dalili.
Mm. Mm.
Sasa sijaelewa yani.
Sasa kwa maana hiyo ya mengi umesema karibu nusu kindoo ulio.
Yaani ni mengi, tuseme ni siku ndogo kwa sababu mengi nilikuwa nikijisaidia namwaga tu maji, namwaga maji, namwaga maji.
Mm.
Mpaka ndoo zilivyoisha kuja kushangaa na nakutana na haya hapa.
Mm. Mm.
Si ni mengi nishamwaga maji isha ni kama ni nusu kindoo kabisa.
Mm.
Sasa nusu kindoo ni kindoo kabisa. Kwa sababu ni muda mrefu unatoa unamwaga maji, unamwaga maji, unamwaga maji.
Mm. Mm.
Ndio kuja kushangaa hatua ya mwisho, dakika za mwisho ndio nakutana na hichi kitu.
Mm. Ndugu mtazamaji, hii ni miujiza hii.
Haya.
Baada ya maji ya upako unaona vitu vinavyotokea. Majoka alikuwa anakaa katika tumbo la huyu dada, na leo asubuhi, leo ni siku ya ngapi? Siku ya Alhamisi, toka Jumapili, leo alfajiri alianza kuharisha, yani alianza kusikia vitu vinamchoma choma tumboni. Alipoenda chooni ndiye akaanza kutoa vitu aina ya minyoo, lakini ni kama nyoka. Ukiangalia kabisa hawa ni nyoka wadogo na ni nyoka ambao walikuwa wanakulia tumboni, ni wengi. Anasema amewatoa nusu kindoo, ni kama kindoo kizima hivi ambacho kimetoka katika tumbo lake. Hebu angalia hata wewe katika kufikiri, katika kutazama kwako vizuri, unaona kweli hii ni minyoo. Kuna minyoo inakaa hivi ndani ya tumbo la mtu, hata kama inaweza kukaa kwa wingi huu. Ni maajabu. Huyu ni Yesu. Ubarikiwe sana dada. Mungu aendelee kukuponya uwe mzima kabisa katika jina la Yesu. Amen.